Rushwa tena Shehani, tupa kwenye njia kwa Faridi. Faridi Musa anaingia nao ndani ya 18. Faridi Musa anaitoa nje kwa Mzize, bado inazagazaga, bado piga la Mkude, ikiwachukua dakika 20 kupata goli hilo la kwanza dhidi ya Hausung kutoka Njombe. Kazi kubwa ambayo imefanywa na Faridi Musa. Mzize katika papatu papatu ile ilivyookolewa kukutana na Nungu Nungu, akawaonyesha kwamba kwa nini alipewa jina la Nungu Nungu na Kabombe, kwamba mishale yake huwa ni mikali. Lomalisa amewekewa Shehani Ibrahim, ameweka kwenye njia ndani kule kwa Faridi Musa, anaingia nao hivyo hivyo nzima nzima, tumbukiza nafasi ile kwa Yanga, goli la pili likiweko, angilia magoli mengi mashabiki wa Yanga, na ndicho ambacho kinaonekana hawataki kuwaangusha mashabiki wao, akiutupia kwenye nyavu na kuiandikia Yanga goli la pili. Skudu Manoka Mahalase Makudubela, wana kazi ya kufanya vijana wa Njombe. Tena kwa Mzize ya kuona ule Skudu anaacha bado nafasi kwa Mzize, goli la tatu. Matatu wakati huu ni Clement Mzize mwenyewe akijiita Clementinho, alichopu ile ikamkataa, lakini papatu papatu za hapa na pale za mabeki wale, kaonekana Mzize akiumalizia vizuri mtaani mtaani yale magoli mawili ikipita katikati ya miguu. Na kwa soka rasmi bado linabaki kuwa goli moja. Nini ndosha Captain Elius Lazaro Katalo Malisa Shehani anaweka kwenye njia kumtafuta Faridi Musa kwenye nafasi nzuri, kiza ndani kule. Shehani Ibrahim alipiga key pass ile kwa Faridi Musa, naye akamwona Mzize kwenye nafasi, hakuwa mchoyo, akampa Mzize akifunga goli lake la pili kwenye mchezo huu na goli la nne kwa Yanga ndani ya kipindi kimoja tu. Anamwekea tena Shehani sasa. Shehani anamwekea Lomalisa kama kawaida yake, anaizamisha ndani kule, nafasi ile kwa Faridi, bado Mzize, bado ipo bado watu Mzize, hat-trick. Anauliza vipi, inatosha ama aendelee? Kazi kubwa aliyoifanya kijana Shehani Ibrahim, akamwachia Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, akaimimina ndani, Faridi Musa akampa naye akufanya ajizi, kaonyesha kwa nini kocha Gamondi amemwamini yeye kucheza nambari 9 na akaukwamisha nyavuni na kuiandikia Yanga goli la tano na la upoteza mpira ule Chigombo, ile kwa watu maridadi ile ndani ya kipa ametoka goli maridadi, ana goli la tatu kwenye michuano hii kwa Tony Jailos. Alipewa ile mpira Wilson Chigombo, bwana mdogo under 20 wa Yanga, akapoteza mpira ule, vijana wa Housing wakaunyemelea, akapiga pasi maridadi Maximilian Kasisi kwenda kwa Tony Jailos, akaonyesha kwa nini alikuwa na magoli.